Zile confirmed cases sasa zimefika nne na tunaendelea kuzitibu, na hakuna katika zile kesi nne hakuna mtu ambaye tunasema ati maisha yake iko hatarini. Ile kitu tunataka kuambia watu wajikinge, to avoid the contact. Let's go back to hand sanitization. Mtu aoshe mikono, reduce contact. Hata kama ni salamu, wacha tusalimiane kwa hewa sasa kwa muda mpaka ile wakati pite. Kama hao wote ambaye tumepata ilikuwa kutoka kwa contact tracing ya ile kesi ya kwanza. So from case number 1 we have been able to identify, we have tested more than 4, but only 4 have been positive. Nini tuli set up isolation centers, kuna wale wako Kianjokoma, kuna wale wako Embu level 5 na wanaendelea kupata matibabu vizuri. Symptoms zinaweza kuja hata kama ya chickenpox, lakini kuna tofauti ya ile vidonda ama upele ya mpox ni kubwa kushinda ile ya chickenpox. So hata watu wengi wamekuja mbele wamekuwa wamepata hiyo chickenpox ile ya kawaida na wanaona kama ni mpox, lakini madaktari wanaweza kupeana tofauti ya zile cases.